Ukiona mtu ambao analalamika, ujua kwamba yate tunda ya kuvumilia haiko ndani yake. Okay. Nitakuonyesha hiyo tu vitu tudogo tudogo. Unakuta kwamba ukiona mtu saa yote analalamika, ujua kwamba huyu tunda na ile ingine ni kuanguka, hata mtu anaangukanga. Kwa hiyo unakuta kwamba kuna wengi ambao wanatembea hivi, lakini baada, kabla ya wakati ambao unasikia mtu akilalamika, ujua kwamba ako kwa njia ya kuanguka, ametoka kwa line. Hebu nikuulize, line ni moja kutoka, tuseme kwamba hata ile ambayo inapitiwa na train ni moja. Kama inatoka na Mombasa inakuja Nairobi, inatumia hiyo moja. Lakini ukiona kwamba inaingia na kwenu, ati unasema kwamba imeingia na kwetu na hakuna nini, ujue kwamba itaenda kuanguka. Halo? Ni kweli ama si kweli? Kwa hiyo unakuta kwamba basi lazima hiyo ikuwe na hiyo jambo ya kwamba unakuta kuna mada ambayo inapitia. Kwa hiyo wakati ambao unakosa, unaanza kulalamika, inamaanisha kwamba unatoka kwa laini yako. Kwa hivyo ile ingine ni kuanguka. Kuna kitu naongea. Kwa hiyo wakati ambao ukiona kwamba mtu anaanza kulalamika, ujue kwamba anza kumrudisha mapema, umwambie kwamba hiyo ni njia ya kuanguka. Hata kama ukiangalia, hata afadhali vile ambao unasema kwamba ninaangalia ninazima TV. Maana wakati ambao unaanza kulalamika kwa ajili ya serikali ama kwa ajili ya TV, hati wameweka wamesema, ujua kwamba hakuna kitu ingine, ile ingine ni kuanguka. Kamsingi. Hiyo ni kamsingi ya kuanguka. Halo? Okay. Kwa hiyo unakuta kwamba na kila ambao ndio nimesema kwamba na ile ingine ni hasara. Unaanza kupata hasara. Maana Mungu sasa ameondoka kwako. Hasara utaanza kupata. Kwa nini? Maana umekosa kuvumilia. Kuna vitu ambao Mungu ameweka kwa laini yetu kama wale ambao wameokoka, akajue ya kwamba tunda hiyo tunda kama iko ndani yetu. Ukiona kwamba ukiangalia unaona kwamba ndio nimesema kwamba akatia hapo, maana ninaongea juu ya kuvumilia. Tunda zile zingine siko, lakini unakuta kwamba basi ukomba unaweza kuwa na upendo, unaweza kuwa na upendo, lakini unakuta kwamba kuvumilia kuna, unaweza kuwa na hiyo upendo. Ninasema kwamba ninapenda mke wangu. Ehe, ninapenda. Lakini wakati ambao atanikosea kidogo tu, yani nakuta ni kama nilikuwa nangojea hiyo. Unaona hiyo hasira inaingia. Hebu tuende kuna vitu vingine ambao mingi ni mingi kwa hiyo, lakini sasa ninataka tuingie katika sasa kwa maandiko. Tuende katika kitabu cha Mhubiri 7 mstari wa 8 peke yake.
Kila ambao kuwa inatafutwa ni nini? Wakati ambao shetani anaondoa hiyo tunda ya kuvumilia kwako, ni nini ambayo inatafutwa? Inakuwa kwamba, na ndio nimesema kwamba ni nguvu. Hiyo neno, hiyo tunda ni nguvu, inakupatia nguvu kuja kuvumilia. Kwa hiyo unakuta kwamba hata ukifanywa mambo, yani unakuta kwamba hata ukipitia mangumu au unaona hiyo mangumu, lakini inahitajika ukiwa na furahia. Na ni ngumu sana kufurahia hiyo, lakini ukielewa na unakuta kwamba unafurahia. Kwa nini? Kuna kitu ambacho nitakuja kuingia sasa, tunakuja, lakini kwanza nilikuwa nataka hapo.
Mhubiri 7 mstari wa 8.
Inasema
Heri mwisho wa neno kuliko mwanzo wake, na mvumilivu rohoni kuliko mwenye roho ya kiburi.
Okay. Kwa nini nimesema hivi? Kwa nini? Maana unakuta kwamba kila ambao shetani huwa anatafuta, haitajalisha ulianza aje, haitajalisha ulianza aje, lakini unakuta kwamba unatafuta kumalizia kwako. Wakati ambao hii mambo inakuja kuvumilia kwako, pale unakuta kwamba ile unakuta kwamba inahitajika uvumilie mpaka mwisho. Yaani unakuta kwamba si ya kwamba upike mahali bali unakuta kwamba usema kwamba hapa hapana. Inahitajika uvumilie na uone ya kwamba kuna mtu ambao anapanda na apanda kwa sababu ya wameona kuna nini, kuna mvua, na ile mvua ikatike. Kwa hivyo inahitajika haji. Na wengine unakuta kwamba ulikuwa umepanda mwembe, utaacha ile mwembe ikauke kwa sababu ya hakuna maji. Inahitajika utafute vile ambao unaenda kuleta maji uweze kuwekea ile mmea, maana kuna wakati ambao utakuja kuvuna. Maana haitambaki ikiwa nini, ikiwa inaitwa ikiwa kiangazi saa yote. Kwa hiyo kuna wakati ambao inapika uhake, na wewe unakuta kwamba utakuja kuvuna, utavumilia, utasema kwamba hii kweli hata kama kuna kiangazi, lakini itaweka nini? Itaweka maji mpaka nione kwamba mvua ikikuja wakati wake. Maana kuna season yake. Unaweza kuwa kwamba unapitia katika hii season ya kukosa, yani ya kuvumilia, na Mungu ameiweka. Ukiona kwamba imeandikwa hivyo, lazima tukue tunajua kwamba lazima tuvumilie. Halo? Si kila kitu unakuta kwamba ati unakuta kwamba itakuwa pande yako. Hapana, lazima Mungu aweke hiyo, uone kwamba kuna mahali ambao aone ya kwamba kuvumilia katika nini? Katika wakati huu wa wokovu. Na kama wewe hautaonekana hapo, inamaanisha kwamba basi utakuwa umeanguka mapema. Ati unakuta kwamba kila kitu inakuja inasema kwamba ni sawa, ni sawa. Unajua kwamba haiwezi kuwa sawa, lazima kukuwa na nini hiyo. Maana hii yote imeandikwa, lazima itaonekana kwetu. Kuna kitu naongea. Kwa hivyo ninasema kwamba ukuwe na hiyo tunda kuja uvumilivu. Kuna watu ambao wa nyumba wanaweza kuja na wakudhi. Watu wa nyumba wakudhi na kuambia kwamba hata hatukukutaki. Kuna mtu ambao Alijenga nyumba. Na baada ya kujenga, sasa nisema kwamba ni ndugu amejenga. Baba yake anakuja anasema kwamba okay, nipatie funguo. Kupatiwa funguo, na kaenda akamwambia kwamba nitakuwa nakulindia nyumba. Aliita mtoto yule wa mama. Kuna siku na mtoto wa mama akamwita akamwambia kwamba we ingia hapo. Kwa hiyo jamaa wakati akurudi akakuta kwamba nyumba imeshamiliki. Akauliza ni nini ambayo inatendeka, akamwambia kwamba hapana. Jamaa alienda akaleta tingatinga, akalipa tingatinga yote chini, akakosa kuwa na roho ya uvumilivu. Wewe na wewe utafanya hivyo. Ninakwambia juu ya mtu ambao tayari si unakuta kwamba tuko kwa mwili huu, na ndio unakuta kwa hili uweze kuonekana kwamba basi ati unaenda vyema, ujue kwamba lazima utajaribiwa na hii yote. Kama uko kanini, kama uko kwa inasema kwamba kama uko ka wokovu kamili, lazima hiyo mambo ionekana kwamba basi huyu ako sawa. Na shetani anakupatia, anasema kwamba okay, wacha nione ya kwamba kama ataweza kuvumilia. Kwa hiyo unakuta kwamba kuna vitu ambao itakuja mbele yako, basi utakosa kuvumilia. Kwa hiyo ukitafuta kumalizia kwako, kila ambao kinatafutwa ni kumalizia kwako. Na ndio Biblia inasema kwamba heri mwisho wa jambo kuliko mwanzo yake. Kwa hiyo kila ambao tunatafutwa kumalizia kwetu. Kwa hiyo unakuta kwa mtu vile ambao ulianza vyema, na ndio unakuta kwamba Paulo anasema mzuri, anasema kwamba angalia Hana anaambia Galatia, anawaambia Wagalatia ya kwamba mlianza vyema mkiongozwa na Roho. Kwa hiyo walikuwa na Roho, tunda ya Roho. Yaani unakuta kwamba roho ya matunda ya Roho walikuwa naye, hata ya kuvumilia ilikuwa, lakini ikafika mahali ambao ikaangaliwa ile ikaangaliwa ikakutwa kwamba hii hakuna nini, hakuna. Yaani hii ambayo inakutia nguvu hakuna. Kwa hiyo kuna vitu ambao inahitajika tukue naye katika hii safari. Tuko pamoja? Tunda ya kuvumilia. Hata kama umeambiwa nini, kuna wakati ambao unawekelewa vitu, unaambiwa kwamba wewe umepanya. Umepanya. Na kuna wengi ambao umewekwa ndani. Si ya kwamba Mungu hajui. Na kuna wengi ambao tayari kuna bishop sai ako ndani. Kuna bishop ako ndani. Anaambiwa kwamba ameenda kutembelea vile ambao ninatembea kwa Mr. Ndung'u. Okay. Ndung'u wananiwekea chakula na malia. Lakini unakuta kwa ninaomba na ninatoka. Baada ya kuomba inakuta kwamba inasemekana nimeenda na milioni ilikuwa kwa meza.
Milioni inaweka kwa meza. Lakini anawekwa ndani, anawekelewa. Anawekelewa. Kwa hiyo unakuta kwamba basi pasipokuwa kuvumilia, ninasema kwamba basi pasipokuwa kuvumilia. Kwa hiyo unakuta kwamba basi ina kila ambacho kinatafutwa ni nini? Kumalizia kwetu. Halo? Kuna vitu ambavyo unaweza kuwekelewa, unawekelewa, unaambiwa kwamba umefanya, no, hujafanya. Ya unakuta kwamba utafanya nini? Inahitajika, si ya kwamba Mungu hajui. Si ya kwamba Mungu hajui. Anaona, lakini kila ambao kinatafutwa basi Bishop ameumbili miaka hiyo yote anatafutwa na tunda ya kuvumilia. Aonekana kama ataweza kulani Hawa ama atalaani, na atasema kwamba ni Mungu. Hebu angalia, piga hesabu. Yaani unakuta kwamba lazima kuwa na nini? Tunda kuvumilia. Tunda ya kuvumilia tunastahili kuwa nayo. Kwa hiyo unakuta kwamba basi kuna vitu ambao hata kwako pale kuna ambao unapitia, hata kwa kazi, hata unakuta kwamba kuna vitu ambao inahitajika uvumilie, lakini unakuta kwamba lazima uambie Mungu akupatie nguvu ya kuvumilia. Yaani ni tunda ya roho ya kuvumilia. Kuna vitu ambao unaona kwamba mtu ana huyu ambao anaitwa nani? Anaitwa huyu ambao anaitwa watu wengi wanajua kwamba kulipa, analipa umbaya kwa huzuni. Yaani unakuta kwamba unafanyia mtu vyema, unafanyia mtu vyema, lakini baada kufanyia vyema bado unakuta kwamba kila ambao anaweza kukulipa naye ni umbaya. Na ndio hapo ndio anauliza, wewe utaweza kuvumilia? Wewe utaweza kuvumilia? Okay. Kwa hiyo unakuta kwamba kuna vitu ambao inahitajika tuvumilie. Na kama wewe unaenda mbinguni, ujue kwamba hii na maandiko lazima tukue na juu ya kwamba inahitajika tuvumilie. Kama vile ambao Yesu alivumilia na akaitwa mshindi. Na wewe ninaomba na wewe ukuwe mshindi, ujue ya kwamba kuna tunda ya roho ya kuvumilia. Kuna vitu ambao hata unakuta kwamba hata unaweza kuwa kwamba uko na watoto, unaweza kuwa watoto, unaweza kuwa, yani unakuta kwamba ina kila kitu inahitajika kuvumilia. Halo? Si unaona watoto wanachoma wale wengine, na si ya kwamba walikuwa nataka kuchoma, si ya kwamba walikuwa nataka kuchoma, pengine walikuwa nataka inaitwa kuweka ati tulikuwa nataka tu, lakini ikaingia ya kwamba wamechomeka. Si ya kwamba watoto walikuwa nataka kuchoma wengine, lakini kila ambao kiko walikuwa nataka kuweka a message, lakini unakuta kwamba katika hiyo hali imetendeka na hakuna kitu ingine inaweza kurudi nyuma. Kwa hivyo tulikuwa na mtoto na ameenda, utahitajika, utafanya nini? Na hatuwezi kuenda kuwa hao wengine, ni kuvumilia. Halo, kuna kitu ambao ninaongea. Kwa hiyo ni kuvumilia. Kwa hiyo ni kuambia Mungu, Mungu ni wewe unaweza kujaza basi tunda ya nini? Ya uvumilivu. Na ndio hapo, hebu tuende. Hebu Yakobo 4, 1-2.
Na ndio hapo ndio nasema kwamba basi hapo ndio nasema kwamba uhesabu kuwa furaha.
Yakobo 1:2. Ndugu zangu, hesabuni ya kuwa ni furaha tupu mkiangukia katika majaribu mbalimbali.
Unaona? Yaani unakuta kwamba anasema kwamba ni Paulo ni huyu ambao anaitwa Yakobo anaongea. Anasema kwamba hesabuni kuwa furaha wakati ambao unaingia kwa jaribu yote. Kwa hiyo unakuta kwamba ujue kwamba ile jaribu kuna kazi yake. Wewe wacha kuona kwamba wakati ambao unapata hiyo jaribu ujue kwamba kuna nini? Kuna ile kazi ambayo imekuja kuifanya. Kuna mtu ambaye anaelewa. Yaani nasema kwamba wakati ambao unaingia kwa jaribu yoyote, inaweza kuwa kwamba umeingia kwa jaribu ya kuongea. Unasema kweli? Lakini hujua kwamba wakati ambao unaingia katika hiyo jaribu, hesabu ni furaha. Hebu soma.
Mkifahamu ya kuwa
Rudia.
Ndugu zangu, Yakobo 1:2. Ndugu zangu, hesabuni ya kuwa ni furaha tupu mkiangukia katika majaribu mbalimbali. Mkifahamu ya kuwa kujaribiwa kwa imani yenu huleta saburi.
Unaona kuna kazi yake inasema kwamba unaleta nini? Saburi. Na saburi naye inasema nini?
Saburi na iwe na kazi kamilifu, mpate kuwa wakamilifu na watimilifu bila kupungukiwa na neno.
Kwa hiyo unakuta kwamba kuna wakati ambao tunapungukiwa. Kwa hiyo Mungu anatafuta vile ambao basi unakuta kwamba katika ile jaribu ambao umeingia kwayo, basi unakuta kwamba utakumbuka neno. Kwa hiyo wakati ambao inaweza kuwa kwamba tumelala, tumekula, umesema kwamba umechoka. Kwa hiyo wakati ambao unachoka, bado inamaanisha kwamba basi itakuwa kwamba umelala. Lakini shetani naye hatalala ati kwa sababu ya wewe umelala. Niambie tu. Shetani hatalala kwa sababu wewe umelala. Kwa hiyo ndio kazi yake, anakuwekea mitego wakati ambao uko singizi. Kwa hiyo ndio hapo ndio unakuta kwamba majaribu hii bado unakuta kwamba inakufanya wewe uingie kwa nini? Kwa neno. Na wakati ambao unaingia kwa neno, inamaanisha kwamba basi Mungu atakuwa kwa pamoja nawe. Bali ndio hapo ndio Biblia inasema kwamba hatafanya jambo lolote bila kufunulia watumishi wake. Lakini wakati ambao umelala, unakuta kwamba umezuia, unakuta kwamba Mungu amezuia ama. Na ndio hapo nimeuliza, unadhani ya kwamba Bartimayo alikuwa kibovu kabisa? Hakuwa kibovu kabisa. Alikuwa amelala. Kwa hiyo unakuta kwamba hakuwa anaweza kuona na macho ya ndani. Kwa hiyo macho ya ndani iko muhimu sana kuliko ya nje. Tuko pamoja? Kwa hiyo unakuta kwamba, na ndio hapo ndio unakuta kwamba ukikosa kuwa na macho ya ndani, bali unakuta kwamba kulalamika lazima utalalamika. Maana utakuwa ya kwamba umewekewa mpaka. Unatafuta vile ambao utaruka pale ambao huko, unakuta kwamba unaruka unarudi mahali ulikuwa. Ai, unaruka unarudi mahali ulikuwa. Unaona kama umeenda sana. Kwa hiyo unakuta kwamba pasipo kuwa funguliwa na macho, unakuta kwamba uone kama Mungu, na unakuta kwamba uone mambo kama vile Mungu anaona, na ndio unakuta kwamba basi wewe utafaulu. Wewe utafaulu.
Kwa nini? Maana tayari utaona kama Mungu, bila Mungu hana. Kwa hiyo unakuta kwamba unapunguliwa haja uona kwamba, na ndio hapo ndio unakuta kwamba huyu ambao anaitwa alikuwa haingia kulalamika. Gehazi alikuwa haingia kulalamika, na ndio anasema kwamba anarudi kwa nyumba, anatoka nje, anakuta kwamba jeshi wamezungukwa na jeshi. Anarudi kwa Elisha, amwambia kwamba we unajua tumechelewa, tumezungukwa. Mwambia kwamba wale ambao uko pande yetu ni wengi sana. Mungu fungua macho. Si alikuwa kila ambao alikuwa ameona wakati alitoka nje, aliona nini? Aliona na macho gani? Vile ambao alitoka nje aliona nini? Aliona macho ya mwili. Lakini wakati ambao alitoka akamwambia kwamba hebu akaona kwamba kuna wengi ambao wale ambao wako pande yao ni wengi. Kwa hiyo unakuta kwamba pasipo kuwa punguliwa na macho ya roho, yani unaona kila ambao Mungu anakuonyesha na kuambia kwamba utalalamika saa yote. Kila chochote ambao unafanya, maana unakuta kwamba hauna nguvu za roho. Unaona? Hauna nguvu za roho. Kwa hiyo wakati ambao uko na nguvu za roho, unakuta kwamba ndio unaambiwa kwamba saba kuwa faida. Wakati ambao, kwa hiyo unakuta kwamba inakupatia uteliminike. Yaani unakuta kwa hiyo kuna mada ambao haukuwa umetiminika, na ile ingine itakuja kukukamilisha. Unakuta kwamba Mungu aona kwamba ukiona mtu, na ndio unakuta kwamba ukiona okay, nikupatie sabati, upike sabati. Nikupatie upike sabati tu, chapati tu, na ndio unakuta kwamba hapa juu, hapa juu tuone kama hii imeweza kuliwa pande ya juu, lakini pande ya ndani, pande ya nje hakuna kitu. Aija. Kwa hiyo inamaanisha kwamba pande ya chini ile ambayo imekaliwa na moto imeiva, lakini pande ya juu hakuna, lakini imekupatia ukule. Kweli itakuweza kukulika. Na wewe unataka kukaa hivyo. Tena unakuta kwamba unatoka unasema kwamba nimeiva. Nimeiva. Lakini umeiva pande moja kama chapati. Na kwa hiyo ndio Mungu anatafuta vile ambao utaiva pande zote mbili, ili wakati ambao hata ukipatiwa mtu, hata Mungu mwenyewe atasema kwamba ako sawa. Halo? Na ndio unakuta watu wengi wanakuja kwa madhabahu, unakuta kwamba baada muda kidogo, kwa sababu wameimbisha, wamesoma neno moja, wakachangiliwa na watu, anasema kwamba mimi ni akatabiri leo na siku ile ingine, baada kutabiri akasema kwamba mimi ni mtumishi kama nani? Huyu ndugu yake, dada yake Musa. Na ndio Mungu akamwambia, hebu kujeni hapo nje, tokeni, mwacha kuchagua hekalu, tutoke nje. Maana Mungu anaheshimu madhabahu yake, anasema kwamba tokeni nje, tusiingie, msiongee. Kwa nini? Kwa madhabahu yangu.
Okay. Utuweke hiyo maandiko, iko katika kitabu cha Mwanzo 15. Inaitwa kuvumilia. Na nilikuwa nataka tuende mstari wa 3, lakini kwanza weka hiyo
Mwanzo 15 mstari wa 3. Abramu akasema, tazama, hukunipa uzao, na mtumwa aliyezaliwa nyumbani mwangu ndiye mrithi wangu. Nalo neno la Bwana likamjia likinena, huyu hata kurithi, bali utakayemzaa ndiye atakayekurithi.
Hapo chini.
Akamtoa nje akasema, tazama juu mbinguni, kisha uzihesabu nyota, kama unaweza kuzihesabu. Akamwambia, ndivyo utakavyokuwa uzao wako. Akamwamini Bwana, naye akamhesabia jambo hili kuwa haki.
Okay. Hapo ndio nilikuwa nataka. Akamhesabia jambo hili kuwa haki. Kwa hivyo kumwamini. Kwa hivyo pasipo kuwa kwanza kuamini yule ambao unafanya kazi naye itakuwa ngumu. Kwa hivyo na ndio Yesu Kristo anasema nini? Akiletewa mgonjwa. Hebu niambie vile ambao anasema akiletewa mgonjwa anakuambia kwamba imani yako imekuponya. Kwa hivyo ameamini ya kwamba ukiniletea huyo mgonjwa hiyo imani inakufanya wewe upone. Kwa hivyo kuna watu ambao wameenda mahali, hata kama utaenda India utaletwa ukiwa mauti, ukiwa jeneza. Kwa nini? Maana kwamba utanipatia mic. Maana tayari imani yetu inategemea. Unaweza kuwa ya kwamba, wacha usiweke ingine hiyo, sawa. Unaweza kuwa ya kwamba unaenda Amerika ama unaenda India, lakini unakuta kwamba hata ukienda ninajua kwamba nitakufa tu. Siku na yule mwingine ambaye alikuja hapa nikamwekea mkono, Bwana akaniambia kwamba huyu ana kansa ndani yake, naye ripoti yake anasema kwamba daktari aliniambia ni mimi niko na kansa. Na mimi ninamwambia kwamba Bwana ananiambia kwamba wewe hauna kansa. Anaambia hapana, daktari alisema. Sasa wewe si tulimshika tu kwa sababu hata akipelekwa mahali ambao atapelekwa, anajua kwamba daktari ndio mwisho, lakini Mungu ana nafasi ndani yake. Kwa hiyo imani inamaanisha kwamba umwamini kwanza mwenye kukufanyia kazi. Baada ya kumwamini yeye, Mungu mwenyewe atakuhesabia haki. Anakuambia kwamba hiyo umeamini ya kwamba nitakupana, hivyo ndivyo iko. Halo? Okay, mstari turudi kwa Yakobo mstari wa 3. Aha. Ama umesoma na naona kwamba umemaliza. Mstari wa 4 inasema hiyo hapo ndio inaleta utimilifu.
Mstari wa 4, Yakobo 1 mstari wa 4.
Saburi na iwe na kazi kamilifu, mpate kuwa wakamilifu na watimilifu bila kupungukiwa na neno.
Bila kupungukiwa na neno. Watu wengi tumepungukiwa na neno, na ndio unakuta kwamba tumerudi nyuma tuka kanisani. Neno ikiondoka kwetu ni kurudi nyuma, tunarudi. Tunaenda kanisa na narudi, tunaenda na narudi. Wengine wanasema kwamba hatuko na Mungu, yaani unakuta kwamba anataka tu kufurahisha watu, ati kufurahisha pastor, nilikuwa huko, lakini Mungu mwenyewe amehesabu kama huko. Hebu tuangalie. Usienda kanisani kwa sababu watu wamekuona kwamba ukienda kanisa. Usiende kanisa ili uonekane kwamba tuko wengi. Hapana. Mbingu inasema nini kwako? Kuna hiyo roho ya kuvumilia. Wakati mangumu itakuja kwako, utaanza kufanya nini? Halo? Ni swali. Kwa hiyo unakuta kwamba inasema kwamba ati muonekana kwamba tumetimilika. Kumbe kuna hiyo hali ya kutimilika mbele ya Mungu. Kwa hivyo pasipo kuwa wewe unaonekana kwamba umetimilika, bali unakuta kwamba kuna vitu ambao tuwezi kupokea. Tuko pamoja? Okay. Hata kama sikia, hata kama mtoto anajua kwamba kuendesha gari, anajua kuendesha gari, lakini tunajua kwamba anaendesha, lakini hawezi kupatiwa license, maana miaka yake bado ya ID. Hey. Kwa hiyo unakuta kwamba lazima vitu itembee bila ambao iko, hata kama unajua lazima nini, kuna nini, kuna hiyo, lazima ukuwe na hiyo. Kwa hiyo unakuta kwamba kuna nguvu ambayo ziko kwake. Kwa hiyo nguvu ambayo iko kwake ni wakati ambao utapatiwa nini? License. Ukipatiwa license uko na nguvu. Unasema kwamba niko na uwezo. Unakuta kwamba hata ukisema askari kukufanyia hivyo hautatetemeka. Halo, ni kweli ama si kweli? Hautatetemeka. Kwa nini? Maana uko na nguvu. Lakini kama hauna, unakuta kwamba utasimamishwa, utaacha hiyo ngali iko na inatembea hata kama iko na watu. Haujawahi kuona? Anasimamishwa, anaacha hiyo ngali, anaruka, anaacha ngali inatembea peke yake. Kwa nini? Maana anajishuku ndani yake kuna nini? Makosa. Kuna makosa. Kwa hiyo makosa unaondoka wakati ambao uko na kila kitu iko ndani yako. Unakuta kwamba uko na. Kwa hiyo unakuta bwana, ndio hapo ninasema kwamba basi wacha usiive pande moja kama chapati. Uimbe ikuwa sawa. Wakati ambao unaiva, unakuta kwamba inamaanisha kwamba unajua kuvumilia. Na ndio hapo Biblia inasema kwamba hesabu ni kuwa furaha. Okay. Aha. Hebu twende mstari wa 5, wa sita, bila shaka. Kwa hivyo Shaka ni kitu kingine. Kwa hiyo unakuta ndio hapo ninasema kwamba shaka inaangusha watu. Hebu soma mstari wa 6.
Yakobo 1 mstari wa 6. Ila na aombe kwa imani pasipo mashaka yoyote, maana mwenye shaka ni kama wimbi la bahari linalochukuliwa na upepo na kupeperushwa huku na huku.
Kwa hiyo unakuta kwamba wakati ambao mtu inaongea kuhusu mtu akikosa hekima, jana unakuta kwamba aombe. Kwa hiyo saa ninataka kusema kwamba chochote ambao unataka basi uombe kwa Mungu bila shaka, naye atakupatia. Bila unakuta kwamba ati anasema kwamba uombe bila shaka na Mungu mwenyewe ataku. Kwa hiyo unakuta kwamba kuna wengi ambao wanaingiza shaka katika wakati ambao wanaomba. Kwa hiyo unakuta kwamba hata wakati ambao nikisema kwamba ninakuombea hivyo, kukuombea nikuwekea mkono, ninasema kwamba si Bwana hasema kwamba nitakuwekea mkono na utavuka afya, hata kama okay, wacha nikwambie, wakati ambao anasema nitakuwekea mkono na utapokea afya, kwa hiyo inamaanisha kwamba utapona. Sawa. Ameongea ni ungoja gani? Hata kama kiwete utawekea mkono si ya kwamba ati unakuta kwamba nikahoma tu peke yake. Kuna watu ambao kwa hii madhabahu wale ambao nikikwambia kwamba washuhudie wote, nikisema kwamba washuhudie vile ambao Mungu amewatendea, walitendewa, walikuwa wagonjwa na ugonjwa gani? Aha. Kuna mtu ambao wacha nitoe. Alikuja, alikuwa ya kwamba amei nywele ilikuwa inafanana na hapa hapa, na alikuwa msichana na alikuwa, kwa hiyo saa yote alikuwa anaweka nini? Kofia. Kwa hiyo saa akaniambia kwamba hebu niombee, na hataki kusema ni nini. Kwenda kumwekelea mkono, Bwana akaniambia kwamba ana nywele. Nikatoa nini? Nikatoa kofia nikawekelea hapa. Sasa vile ambao alikuwa amefunga macho, kamwambia kwamba si Bwana ameniambia, kwa hivyo nikuombee. Kuombea, nikamwambia kwamba baada wiki hii utakuwa na nywele. Nikamwambia utakuwa na nywele, na akafunika kichwa yake tena. Wiki ile nyingine alikuwa, unakuta kwamba alikuwa ametoa nini? Alikuwa ametoa kofia, alikuwa na nywele. Kwa hiyo unakuta kwamba ni nini ambao tunaona kwamba haiwezekani kwa Mungu. Kwa hiyo aliweza kuvumilia hiyo mauchungu yote, lakini ilikuwa kuna wakati wake wa Mungu kufanya kazi. Na unakuta kwamba alikuja siku ya kwanza na ya pili kuja kunionyesha amemea nywele, na hata sijui alienda wapi. Okay. Kwa hiyo unakuta kwamba hebu angalia mstari wa 8. Mstari wa 8. Nimesema kwamba ninafunza hii sasa, hii hali ya kuvumilia ingie ndani yako, ujue kwamba hata kama utapitia, hata watu wakuambia kwamba kuna watu ambao waliambia kwamba pomoani hii nyumba, Na hawakukosa, hawakukataa kubomoa. Jana unakuta wanaambia kwamba hatuhesabu ya kwamba nyinyi ni wetu, bomoeni. Wakavumilia tu. Maana kuna wakati ambao huwa unakuja, si ya kwamba ubomoe wakati ule, hapana. Kuna wakati ambao unakuja, Mungu anakurudisha. Maana ilikuwa ya kwamba anajaribu vile ambao akutengeneze tunda ya kuvumilia ndani yako. Utengenezewe tunda kuvumilia ndani yako. Ukiwa ya kwamba saa yote ni kuzunguka, na ndio Biblia inasema kwamba basi wana wa Israeli walitafuta mji wa kukaa, hawakuona kwa sababu ya kuzunguka. Lakini wakati ambao walimulilia Mungu, Biblia inasema kwamba ati aliwaongoza mpaka mji wa kukaa. Kumbe kuna mji wa kukaa, mahali ambao hakuna nini. Kwa hiyo unakuta kwamba wakati ambao unakuwa na hiyo shaka, unakuta kwamba unatupa na upepo baadaye, unatupa na upepo baadaye, inakuwa ya kwamba uko kwa jangwa. Jangwa si ya Mungu. Aha, ninakuja kuingia, nitakuja kuingia hapo. Jangwa ni wa wale ambao wamekataa sauti ya Mungu, hiyo ndio inaitwa jangwa. Kwa hiyo wakati ambao hata unakuta kwamba jangwa unaweza pelekwa kwa jangwa. Sasa wacha niachane na hiyo kwa sababu sasa nisitoke kwa ujumbe. Nimesema kwamba mstari wa 8.
Mstari wa 8, Yakobo 1 mstari wa 8. Mtu wa nia mbili husitasita katika njia zake zote.
Yes. Na ndio hapo ati mtu wa nia mbili usitasita katika njia zake zote. Kwa hiyo hakuna njia ambao itakuwa thabiti kwake. Atasema kwamba hii ni njia. Inahitajika ukue ukisema kwamba ni njia hii. Hata kama kuna mtu ambao akusimamisha akwambia kwamba sio hii, unasema kwamba hapana, ni hii. Ni kama wakati ambao tulikuwa tunaenda nchi, tunaambiwa kwamba nabii anainuka anasema kwamba mtaenda hamutarudi. Hata wewe ukisikia hiyo nia mbili, lazima usimame na hiyo, usema kwamba Bwana ameniambia kwamba tupitie hii. Kwa hivyo ikikuwa kwamba unaambiwa kwamba ni hii na sio hii, ujue kwamba basi nabii anainuka anasema kwamba hamutarudi. Sasa tutaenda wapi? Wewe niambie, wewe utaenda wapi na wewe ulikuwa? Kwa hiyo hivyo ndivyo unasema kwamba kuwa na mtu ambao anathibitisha zake, ukakuwa mkamilifu kila moja. Kwa hiyo unakuta kwamba mtu kama huyo basi inamaanisha kwamba hastahili kufuatwa. Hiyo ndio hiyo. Ati unakuta kwamba tuende hivi, tukifika pale, aha, tuende hivi, tukifika pale, tuende hivi. Hapana. Yaani ndio hiyo ilikuwa wakati ambao Israeli walizunguka mlima moja 10 years. 10 good years. Na wanakuja wanakuta kwamba tulizika huyo, na hawafikiri ati tulimzika hapa. Na wanapita, wanazunguka, wanakuta kwamba tulizika yule mwingine hapa.
Hawafikiri tunazunguka mlima. Yaani Biblia inasema kwamba wamekosa ufahamu, understanding. Wewe kama ingekuwa wewe, si ungewaambia hapa hapana, tunazunguka mlima? Halo. Kwa hiyo mtu wa nia mbili ni kusitasita, ana sita sita njiani zake zote. Kwa hiyo hakuna njia ambayo anaweza kuambia kwamba ni hii ikiwa ni hiyo. Kwa hiyo mtu kama huyu ambao unakuta kwamba anaweza kusitasita, usimfuate, maana tayari atakupeleka kombo, njia ya ambayo haina nini, haina mwisho. Halo, unaelewa vile anasema? Yaani unakuta kwamba leo hauko hapa, si kesho, kesho hako pale, kesho hako pale, atakupeleka mpaka wapi? Mungu anataka mali ambao, na ndio hapo nimesema kwamba Mungu ana, inaitwa Mungu ako na nini? Ako na specific na but anakwambia kwamba enda unigonjie hapa. Aliambia Mungu, aliambia Musa, enda kwa Jethro. Kutoka kwa Jethro akamwambia kwamba enda Misri, mahali ambao ulitoka. Okay, anaambia Abraham, Abraham, chukua mtoto wako enda mlima Moria. Okay, tuko anamwambia huyu ambao anaitwa Isaac, usitelemke kwenda Misri. Maana mawazo yake anaona kwamba kwenda, Mungu anamwambia wewe, ninaona kwamba unataka kwenda Misri. Aha. Anaambia mtoto wake anaitwa Yakobo, toka hapa, enda unifanyie madhabahu Betheli na kao huko. Yaani Mungu anakupatia specific mali. Kwa hiyo ukikuwa hapo hautamngojea muda gani, nakwambia kwamba Mungu hatakuja tu. Na wewe usiniambia kwamba tuende kwingine. Ninajua kwamba ni hapa. Aliniambia ni ha. Kwa hivyo usiniambia kwamba tuende kwingine, maana tutamkosa. Alo, unaona aje? Tunaweza kuenda turudi tu. Kwenda tutaenda, lakini tunarudi mahali ambao alituambia. Kwa hiyo tukiwa hapa tunatoka tunarudi, tunatoka, maana hapa ndio tunatoka, tunatoka, tunatoa nguvu zetu. Yes. Mahali ambao inaitwa kisima, mahali ambao kuna hiyo kisima, tunatoa nguvu, tunatoka, tunakuja kumwambia kwamba unajua tumetoka hapa, tumeenda na tumekuona, basi utuambie tuende tukufanye nini hapa. Tena anatutuma. Halo, tuko pamoja? Okay, na nataka kumalizia. Okay. Si, okay, hebu weka Warumi 5. Na ni, okay, tuta hapo sitakaa sana, na nataka tuende sasa tumalizie, lakini kuna maandiko mbili nataka tu 5 mstari wa kwanza, mjue.
Warumi 5 mstari wa kwanza. Basi tukishahesabiwa haki itokayo katika imani, na muwe na amani kwa Mungu kwa njia ya Bwana wetu Yesu Kristo.
Hapo chini.
Ambaye kwa yeye tumepata kwa njia ya imani kuifikia neema hii ambayo mnasimama ndani yake na kufurahi katika tumaini la utukufu wa Mungu.
Kwayo.
Wala si hivyo tu, ila ni mfurahi katika dhiki pia.
Aha, hapo kwanza nilikuwa nataka ati
Mstari wa 3. Wala si hivyo tu,
si hivyo tu,
ila na mfurahi katika dhiki pia,
aha, ufurahi wakati ambao kuna dhiki. Aha.
mkijua ya kuwa dhiki kazi yake ni kuleta subira,
Aha, dhiki inaleta subira, kukochia. Aha.
na kazi ya subira ni uthabiti wa moyo, na kazi ya uthabiti wa moyo ni tumaini.
Basi kudhabiti. Yaani unakuta kwamba huyu mtu unakuta kwamba unaweza sema kwamba ni hii na ni hii, si kwamba ni ingine. Na ndio unakuta kwamba uthabiti wa moyo umekuwa unakuta kwamba unathibitika. Kwa hiyo unakuta kwamba hakuna kwenda kando kando, hapana. Inajulikana kwamba huyu akisema hivi ni hivyo. Hata tufika pale mbele akwambia kwamba unajua ninaona kwamba si Halo? Kwa hiyo unaona hiyo. Usifika mahali ambao waambie maili, unajua sikuwa zimesema hii nini. Vile yani kila ambao umeamua. Na ndio unakuta kwamba mtu anafika mahali ambao unatangaza uamuzi kama mwana yuthi. Usiweke, unakuta kwamba kuna watu ambao mwanayuthi anaweza kuwa kwamba akona wasichana kama watatu. Sasa katika hawa watatu hakuna mtu ambao anajua yule ambao kijana amekuwa na wadada watatu, na hawa watatu hawajui kama wote wanasema kwamba nimeulizwa, nimeulizwa, nimeulizwa. Ifike mahali ambao sasa ni na ifike mahali ambao ni anataka kwenda kuoa sasa. Ataenda kuoa nani wakiwa watatu? Si upatiane ushauri ikifika. Kwa hiyo unakuta kwamba basi wacha, unakuta kwamba ndio inafika mahali ambao wengine wanajinyonga. Kwa hiyo kama ni mmoja inakuwa unasema kwamba usikuje kusimamishwa, unasema kwamba unajua huyu, unaona hata pengine hata kuna mtu ambao anakuja anasema kwamba unajua huyu alikuwa rafiki yangu, mwingine anakuja na huyu alikuwa rafiki yangu, na wako kwa nini anasema kwamba ninataka kupinga. Wengine wanasema kwamba haja huyu mtoto ni wake. Unaona aje? Lazima ukuwe na kitu ambao inaweza unasema kwamba hii ni njia yangu, ni hii, na inakuwa hivyo. Mwanayuthi Loni, wache kuangalia chini.